Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Kwanza kabisa, ziko taarifa zilizoripotiwa na Ukraine kwamba watu wasiopungua 7 wameuawa nchini humo baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya droni na makombora usiku wa kuamkia Jumamosi, na miongoni mwa waliouawa inaelezwa kwamba ni wanawake na watoto. Mamlaka za Kiev zimesema miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa ni mashariki mwa mkoa wa Kharkiv, ambapo ghorofa inayotumika kwa makazi ya watu iliangukiwa na kombora. Akiyazungumzia mashambulizi hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza kuwa mashambulizi hayo ya Urusi yalihusisha droni zipatazo 480 na makombora 29 yaliyolenga sekta ya nishati na miundombinu ya reli kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Sehemu ya bandari kwenye mkoa wa Odessa ililengwa pia, hali iliyosababisha makontena yaliyokuwa na mafuta kushika moto na kuweza kuteketeza ghala la nafaka. Vile vile, tangi la T-80 BVM linalomilikiwa na kundi la vita la mashariki la Urusi limeweza kustahimili mapigo 18 kutoka kwenye ndege zisizo na rubani za jeshi la Ukraine aina ya kamikaze. Kamanda wa tanki wa kundi hilo la vita anasema. Kumbuka haya ni maboresho ambayo jeshi la Urusi inaendelea kufanya ya silaha zake mbalimbali, na hivyo kwa sasa jeshi la Urusi linatajwa kuwa ni moja jeshi ambalo ni hatari kwa namna ambavyo wanaendelea kujiboresha, kujiupdate zaidi kwa silaha mbalimbali. Vile vile jeshi la Ukraine limefanya shambulio kubwa la kombora dhidi ya Belgorod. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema Belgorod na wilaya zake zilikabiliwa na shambulio kubwa la kombora la vikosi vya jeshi vya Ukraine. Kulingana na taarifa za awali, hakuna mtu aliyejeruhiwa. Uharibifu mkubwa ulisababishwa na miundombinu ya nishati, gavana alisema. Vile vile, kujibu mashambulizi ya kigaidi ya usiku kucha ya Ukraine, wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi makubwa dhidi ya maeneo tata ya jeshi ya Ukraine, hususan kwenye maeneo ya viwanda na vituo vya nishati, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Wanasema katika kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine dhidi ya vituo vya raia kwenye eneo la Urusi, vikosi vya jeshi la Urusi viliweza kuzindua shambulizi kubwa kwa silaha za masafa marefu za ardhini, angani na baharini, pamoja na ndege zisizo na rubani dhidi ya makampuni ya kijeshi ya Ukraine na vifaa vya miundombinu ya nishati vinavyotumiwa na wanajeshi wa Ukraine. Malengo ya shambulizi yalifikiwa, malengo yote yaliyotengwa yalipigwa, taarifa hiyo inasema. Wanajeshi wa Urusi pia waliharibu helikopta ya jeshi la anga la Ukraine ya Mi-8 na kushambulia vituo vya miundombinu vya usafiri vya Ukraine pamoja na maeneo ya muda ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine na mamluki ya kigeni, jeshi hilo lilisisitiza. Kwa kuongezea, ulinzi wa anga wa Urusi pia ulidungua ndege zisizo na rubani 200 za Ukraine na mabomu matatu katika saa 24 zilizopita. Zaidi ya hayo, wanajeshi wa Urusi waliharibu vituo viwili vya rada RPS-42 yaliyotengenezwa na Israeli kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi ndani ya saa 24 zilizopita. Na askari zaidi ya 1375 waliweza kujeruhiwa. Hawa ni askari wa jeshi la Urusi ambao wanashiriki kwenye mstari wa mbele wa vita. Vile vile, ndege za EL-76MD zilizokuwa zimewabeba wanajeshi wa Urusi waliorejea kama sehemu ya wafungwa wa vita kati ya Urusi na Ukraine zimetua salama kwenye mkoa wa Moscow. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba mnamo Machi 6 wanajeshi 300 wa Urusi walirudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na utawala wa Kiev na wafungwa 300 wa vita wa jeshi la Ukraine walihamishwa ikiwa kama ni malipo. Upatanishi wa kibinadamu ulitolewa na Falme za Kiarabu na Marekani mnamo Machi 5, wanajeshi 200 walirudi Urusi. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 9 kwenye mikoa ya Kharkov, Sumy na Zaporizhzhia na Jamhuri ya Watu Donetsk katika wiki ya Februari 28 na Machi 6, ikiwa ni pamoja na Sosnovoe katika saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Maeneo hayo waliokomboa ni makazi ya Neskuchnoe, Krugloe katika mkoa wa Kharkov na Bobilevka kwenye mkoa wa Sumy kupitia operesheni kali. Pia vitengo vya Battle Group West vilikomboa makazi ya Dobroshevo ya Rovaya mnamo Machi 5, vikapata udhibiti wa makazi ya Sosnovoe katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vile vile makazi ya Gorkoe kwenye mkoa wa Zaporizhzhia yaliweza kukombolewa. Makazi ya Veslianka huko Dnipro pia yaliweza kukombolewa na jeshi hilo la Urusi. Kumbuka vita vinaendelea, viko vita vya Iran, Israeli na Marekani na viko vita vya Urusi na Ukraine. Hivi bado vinaendelea, bado ni vibichi kabisa. Vile vile karibu raia 470 wa Urusi Wakiwemo watoto 19 wamejeruhiwa na zaidi ya watu 70 wakiwemo mtoto mmoja wameuawa kwenye mashambulizi ya Ukraine mwezi Februari. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa uhalifu wa utawala Kiev, Rodion Miroshnik, anasema. Vilevile vikosi vya ndege zisizo na rubani za Urusi vimeanza operesheni za mapigano huko Kramatorsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vikitambua na kuharibu vifaa vya kijeshi vya Ukraine katika mitaa ya jiji. Kikosi cha kujitolea kinachofanya kazi ndani ya kikosi cha Urusi kinaripoti. Vilevile kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya jeshi la Urusi vina faida kwa upande wa ndege zisizo na rubani kwenye mkoa wa Zaporizhzhia kuliko wanajeshi wa Ukraine. Opereta wa droni anayeshambulia kikosi cha 1251 anasema, kwa sasa droni za Ukraine hazijafanikiwa sana, tuna faida angani, lazima zirudi nyuma, zinapoteza ndege wengi kwa sababu zinaangushwa kila wakati, hatuwaache wasogelee nafasi zetu, kwa hivyo ni vigumu kwao, mwanajeshi huyo alisema. Vilevile wanajeshi waliohamasishwa wakiwemo wale walioajiriwa kwa nguvu ndio sehemu kubwa ya vikosi vya jeshi vya Ukraine. Kamanda wa amri ya kikosi cha uendeshaji cha Zhukov katika wilaya ya kati ya walinzi wa kitaifa wa Urusi, Meja Jenerali Sergei Khairuddinov anasema wengi wa wanaopigana na Urusi ni wanajeshi wanaohamasishwa ambao baadhi yao waliandikishwa kwa nguvu kwenye vikosi vya jeshi vya Ukraine, huku wengine wakiweza kujiunga kwa hiari. Anasema kulingana naye, vitengo vilivyohamasishwa zaidi kama vile kikosi cha Azov na kikosi cha tatu cha shambulio vinapewa maeneo muhimu na magumu zaidi pamoja na mafanikio. Baada ya shughuli za kazi kukamilika, hubadilishwa na vitengo vilivyohamasishwa. Vikosi vya mwisho kulingana na Khairuddinov vinamotisha na vifaa vya chini. Vikosi vya jeshi vya Ukraine pia vinaendelea kuajiri mamluki wa kigeni. Kabla ya kujiunga na operesheni maalum ya kijeshi, Khairuddinov alishiriki kwenye operesheni ya kupambana na ugaidi katika eneo la Caucasus Kaskazini. Alibainisha tofauti kubwa kati ya mapigano ya huko na operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Anasema sasa kila kitu ni kikali zaidi. Wakati huo hakukuwa na silaha nyingi za angani au za ardhini zisizo na rubani. Labda ndio maana Caucasus ilikuwa rahisi kidogo, vita tofauti kidogo, alisisitiza. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wamepoteza wanajeshi wapatao 1255 katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kulingana na wizara, Ukraine amepoteza wanajeshi 235 kwenye eneo la jukumu la vita la kaskazini mwa Urusi na hadi 180 kwenye eneo la kundi la vita la magharibi. Wako pia 150 kwenye eneo la kundi la vita la kusini na kati na zaidi ya 345 mtawalia. Wanajeshi wa Ukraine pia wameweza kuuawa 265 kwenye eneo la jukumu la kundi la vita la mashariki na hadi wanajeshi 80 kwenye eneo la kundi la vita la Dnieper. Vilevile Umoja wa Ulaya umekataa kuruhusu Ukraine kujiunga mwaka wa 2027 kwa wasiwasi kwamba iwapo itakubaliwa mapema, Kiev haitatekeleza mageuzi yanayohitajika, gazeti la Strana linaripoti. Kulingana na hilo, wazungu hawataruhusu Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya hadi itakapojengwa upya kulingana na mifumo yao na kuweka udhibiti mkali juu ya michakato ya ndani. Strana inasema vyombo vya habari vya Ukraine vimechapisha hivi karibuni hati ambayo inadaiwa inaweka mahitaji zaidi ya AU yaliyopanuliwa kwa ajili ya kujiunga kwa Ukraine kwenye umoja huo. Wazungu hawajathibitisha au kukataa uhalisi wa hati hiyo. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.